Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, ninakukaribisha katika kipindi kizuri kinachokwenda kwa jina la Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Ni kipindi ambacho ni kizuri kwa ajili ya neno la uzima, neno la Mungu ambalo ni uzima katika maisha yetu. Katika kipindi kilichopita ama katika somo lililopita, tulikuwa na mambo sita ambayo tulikuwa tukiyatazama, na katika yale mambo sita tuliangalia kuhusiana na macho, tukaangalia kuhusiana na masikio, tukaona na midomo, tukaona katika ulimwengu wa damu na nyama tunavyo hivyo vitu, na katika ulimwengu wa roho pia tuko navyo, na tukaviangalia kwa sehemu kwamba vinatendaje kazi. Tukaangalia pia katika ulimwengu wa damu na nyama tuko na mapafu, na katika ulimwengu wa rohoni pia tuna mapafu ambao yanatufanya kupumua vizuri tunapokuwa tumekula chakula cha uzima na nafsi zetu zikawa ziko katika uzima. Tukaangalia pia namna ya kuoshwa mtu anapozaliwa, na tukaona pia katika kuzaliwa ama kufanywa upya unavishwa mavazi mapya. Tukaliangalia pia eneo lile la kutunzwa kwamba unalishwa vizuri, unatunzwa, unatakaswa. Na tukaona pia kwamba unapewa jina jipya, jina la familia, jina ambalo linakupa wewe kumwakilisha baba yako katika ulimwengu huu wa duniani, mahali ambapo tunapoishi. Kwa hiyo leo tunakwenda kuangalia kipengele chengine ambacho ni mtazamo mpya ambao tunaokuwa nao baada ya kumpa Yesu maisha yetu, baada ya kuokoka. Tuombe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Baba, ninakuja mbele zako, ninakushukuru kwa ajili ya muda mzuri huu tena ambao tunaokwenda kuingia katika neno lako. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu uliye mwalimu wetu mzuri, mwalimu wetu uliye mwema, mshauri wetu mkuu na msaidizi wetu. Ninakukaribisha katika kipindi hiki ukasimame kama mwalimu, ukatufundishe. Yamkini Bwana, katika ile njia ambayo tumekuwa tukienda nayo imekuwa haikupendezi, ama yamkini hatujajua kweli yako katika maisha yetu, au hatujakujua pia. Basi katika yote, Roho Mtakatifu tunakukaribisha ukapate kutufunulia zile siri za mbinguni, na ni kwa jinsi gani tunatakiwa tuishi na kuenenda sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Ninakukaribisha sasa ukasimame katika nafasi yako, ukanitumie kama chombo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninafungua fahamu zetu, fahamu za msikilizaji, ili moyo wake ukapate kupokea na kuhifadhi neno lako ambalo unakwenda kutupatia saa hii. Mashikio yake atakapokuwa yanapokea, moyo wake ukahifadhi, ili Bwana neno hili likawe uzima katika maisha yake na maisha yetu yakabadilike na tuweze kuishi na kuingia katika uzima tukingali hapa duniani. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amina. Basi ndugu msikilizaji, tunakwenda kuingia tena katika hichi kipindi ama kipengele chengine ambacho nimesema ni mtazamo mpya. Mtazamo mpya wa maisha yetu baada ya wokovu. Tunapokuwa tumeokoka, tunapata mtazamo ulio mpya. Tunaanza kuwa na mtazamo ulio mpya wa jinsi ya kuishi, jinsi ya kuenenda, jinsi ya kutenda, jinsi ya kunena na kadhalika. Kwa hiyo hapa sasa unakuwa umetoka katika ukale na kuanza mtazamo mpya wa kuishi. Ghafla unaona maisha yanayokuzunguka kuwa ni mapya kabisa, kwa sababu unapoingia katika mtazamo huu mpya unakutana na kila kitu kipya. Katika kipindi kilichopita nilisema unakuwa labda ulikuwa unafanya ukahaba ili uweze kuishi. Ukifika huku katika maisha mapya unaambiwa huku Roho Mtakatifu anaanza kufundisha kwamba huku hiyo tabia hapana. Kwa hiyo anaanza kufundisha tabia za kiungu. Kwa hiyo katika mtazamo huu mpya tunakwenda kuona vitu ambavyo Roho Mtakatifu anatusaidia navyo katika maisha haya ya wokovu. Katika kitabu kile cha Wakorinto wa pili sura ile ya 5, ukiangalia katika mstari ule wa mstari wa 16, Wakorinto wa pili sura ile ya 5 mstari ule wa 16 na mstari wa 17 anasema hivi: hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Hata mtu anapokuwa ndani ya Kristo sasa, mtu huyu amempa Kristo maisha yake. Mtu huyu ameanza maisha mapya. Mtu huyu amekuwa mtu mpya, kwa sababu ya Kristo ambaye ameingia ndani ya maisha yake na amemfanya yeye akawa kiumbe kipya. Kwa maana hiyo, yale yaliyo ya kale, tabia za ukale, maneno ya ukale, mienendo ya ukale na vinginevyo, mambo mengine mengi, yale ambayo ulikuwa unayatenda ama ukiyafanya ama ukienenda kwayo na ukiona kwamba yalikuwa ni kawaida tu. Unajua kuna watu ambayo matusi yamekaa hapo kwenye kinywa. Pepo la matusi liko hapo kwenye kinywa chake. Na hata akitukana kwake haoni kama ni shida, tena anaona kama vile amezungumza tu neno la kawaida. Leo asubuhi alfajiri, na desturi ya kwenda kwenye mazoezi asubuhi. Nilivyokuwa naenda, nimeamka alfajiri, natoka kwenda mazoezini, nikafika mahali ndio nianze kuanza sasa kupaa kuelekea kwenye mazoezi. Nikaona watu, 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 ilikuwa ni giza, wanaongea na kelele. Nikasema hawa ni walevi. Sasa walevi gani saa hizi asubuhi hii? Japo kweli ilikuwa bado giza, lakini wanaongea, wanatukana, wanatukana. Nikasema nilikuwa natembea barabarani na kuja nikabiliane nao, nilishindwa. Nikasema hebu ngoja nikae hapa pembeni, niwaache wapite kwanza, maana maneno alikuwa akiyazungumza yalikuwa mazito mazito mazito, na wanapiga kelele. Alafu nilikuwa ni wasichana tena, aliyekuwa anaongea vibaya hivyo alikuwa ni msichana. Nikatazama, nikawatazama, nikasikia huruma, nikasema sasa jamani, hawa wasichana wamevaa tena vizuri, wana maumbo yao mazuri, sio watoto, mbona wanaongea hivi? Ghafla tu nikakuta tu moyo wangu naingiwa na huruma, na waza nasema, laiti wangemjua Kristo hawa watu, vinywa vyao vikanena maneno yaliyo mazuri kuliko kutukana walivyokuwa wanatukana. Nataka kusema nini hapo baada ya kusema haya? Nataka kusema kwamba ya kale yanakuwa yamepita, yameisha, unakuwa umeingia kuwa mtu mpya. Kwa hiyo kuna watu ambaye maneno yao kwenye vinywa vyao ni mabaya, matendo yao ni mabaya, mitazamo yao ni mibaya, mienendo yao ni mibaya, Lakini sasa unapokuwa umeokoka unaingia kwenye mtazamo mpya. Kwa hiyo unakuwa kiumbe kipya. Kiumbe kipya na ndani ya mtazamo ulio mpya. Kwa maana hiyo unakuta yale ambayo yalikuwa yanatendeka katika maisha yako kule nyuma yanaondoka yote, yanakuwa hayafai tena katika maisha yako, kwa sababu ulimwengu ambao umeuingia sasa ni ulimwengu ulio mwingine. Kwa hiyo unajikuta kwamba yale huwezi tena kuyafanya kwa sababu yamekuwa mapya sasa. Wewe umezaliwa kiumbe kipya. Yale maisha ulikuwa nayo kule tumboni hayapo tena. Kwa mfano wa mtoto aliyezaliwa katika damu na nyama. Mtoto ambaye aliyezaliwa katika damu na nyama sasa hivi anaanza kulishwa, kunyweshwa kwenye yani mdomo wake unaanza kufanya kazi. Lakini alipokuwa tumboni alikuwa ni kupitia kitovu chake ndo alikuwa anaweza kupata chakula. Kwa hiyo unaona vilikuwa ni vitu viwili tofauti. Hawezi sasa akiwa hapa ulimwenguni amezaliwa alafu akaendelea kutaka kulishwa kama alivyokuwa analishwa wakati ule. Hapana, kwa sababu tayari kuna jinsi na mahali ambapo chakula kinatakiwa kipokelewe ambapo ni mdomo. Lakini wakati akiwa tumboni mdomo ule ulikuwa hauna kazi. Na ndivyo inavyokuwa katika maisha yetu ya wokovu sasa hivi, kwamba unapokuwa umempa Yesu maisha yako, yale ya kale yote, jinsi ya mwenendo ya mambo ya kale, jinsi ulivyokuwa unafanya, mapokeo uliokuwa ukipokea zamani yanakuwa hayafai tena katika maisha yako. Kwa hiyo unakuwa kiumbe kipya. Unakuwa nini? Kiumbe kipya. Maisha yako yanakuwa yamebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa kiumbe kipya ndipo pale unajisikia ndani yako kujawa na furaha. Furaha ya Kristo ndani yetu inatokana na kuwa kiumbe kipya, kwa sababu yeye ndo anajaza ile furaha. Tunakuwa tumeipokea ile furaha yake Kristo ndani yetu ambaye Bwana Yesu anakuwa ametupatia. Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo, ile furaha ambayo unaisikia ndani yako ama inayojitokeza ama inazaliwa ndani yako kupitia wokovu uliopata, inakupa wewe kuwaona sasa marafiki na maadui zako wakiwa katika hali ya wale ambao sasa hawajampa Yesu maisha yao, unakuta kwamba ndani yako kunaingiwa ile huruma ya Kristo. Unaingiwa na huruma ya kimungu ndani yako. Kwa hiyo unapowatazama, unawatazama kwa huruma, unawaonea huruma kwamba laiti wangemjua Kristo, laiti. Na ndipo pale sasa unaanza kushare nao, unaanza kusema nao habari za wokovu. Kwa hiyo wewe unapowatazama wale marafiki zako wa zamani, unaiona tofauti. Lakini wakati ulipokuwa ukiwa mtu wa kale, ulikuwa huwezi kuiona tofauti kwa sababu ulikuwa nyote mko kwenye boti moja. Kama ni ya matukano, mnatukana pamoja, kwa sababu Biblia inasema katika Amos 3:3 kwamba watu wawili hawawezi kutembea pamoja wasipopatana. Kwa hiyo wakati huo mlikuwa mmepatana katika ulimwengu wa rohoni. Kwa hiyo ndio maana mkawa mnaenda kama marafiki katika lugha mnazozungumza zinakubaliana, zinashabihiana, zinaelewana. Lakini sasa umekuwa kiumbe kipya, umeingia kwenye mtazamo mpya. Ule mtazamo mpya wao hawaujui wala hawauoni. Kwa hiyo wewe sasa unapowatazama unawaona wamekuwa tofauti. Kwa sababu gani? Umehama katika ule mtazamo wa kizamani, umeingia katika mtazamo ulio mpya. Na unapokuwa umeingia katika mtazamo mpya sasa ndio unaanza kuelewa ni kwa nini wakati mwingine watu wanafanya wanavyovifanya. Kwamba wanafanya matendo mabaya, wanaenenda katika njia mbaya. Hapo ndipo unapoanza kuelewa. Lakini wakati wewe ulikuwa kule huwezi kuelewa hicho. Ndio maana wakati hata mtu akikueleza wewe habari za wokovu unamwona kama vile mjinga, unaona kama vile ameishiwa, unaona kama vile hutaki hata kusikiliza. Lakini sasa unapokuwa umeshatoka kwenye hilo kundi la ukale umeingia huku, ndipo na wewe sasa unawatazama wale kwa sura hiyo hiyo, unaona kwamba hawa watu kwa kweli wanafanya hivi kwa sababu hawana Yesu ndani yao. Kwa hiyo hawana ule mtazamo mpya, mtazamo mpya haupo ndani yao, furaha ya Kristo haiko ndani yao. Kwa sababu ngoja nikuambie ndugu msikilizaji, kuna watu wamekuwa walevi wa pombe wa kupindukia, sio kwa sababu walitaka, ni kwa sababu walikosa furaha. Kwa hiyo kukosa furaha kwao wakawa ni watu wa huzuni kutokana na hali ya maisha ambayo wamekuwa nayo. Kwa hiyo wakatafuta faraja pasipo kujua faraja ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wakaitafuta faraja katika hali ya kimwili, wakatumbukia kwenye pombe. Kwa hiyo akaona nikinywa pombe nikalewa, nimepata faraja, nitasahau yale matatizo, kwa hiyo nitajikuta niko. Na akitoka kwenye ulevi ule, yani hangover ikiisha, yuko pale pale, maana kulewa pombe ama kunywa pombe kuna kulewesha, lakini hakuondoi tatizo. Kwa hiyo wakajikuta kwamba wametumbukia, wamekuwa walevi wa kupindukia bila wao wenyewe kujitambua. Kwa hiyo kwa jinsi hiyo ikageuka kuwa tabia. Kwa hiyo sasa unakuta furaha ya Kristo ina kazi kubwa ndani ya maisha yetu, ndani ya mtazamo mpya. Na katika mtazamo huu mpya ndipo pale furaha ile ya Kristo inaingia na kuondoa yale yote ambayo yalikuwa yanafanyika ndani yako ama yanasononesha nafsi yako. Ndio pale Biblia inasema katika Wafilipi kwamba furahini katika Bwana. Tena anasema furahini. Yaani kwamba furahi katika Bwana. Whether una pesa, huna pesa, furahi katika Bwana. Una chakula, huna chakula, furahi katika Bwana. Una shida, huna shida, furahi katika Bwana. Kwa sababu furaha ya Kristo haihesabiwi kwa njia za material things, yani kwa njia ya vitu vinavyoonekana kwa macho ya damu na nyama, kwamba mpaka niwe na pesa ndio nitakuwa na furaha. Hiyo sio furaha ya Kristo. Furaha ya Kristo iko ndani ya mtu, inaingia ndani ya mtu kwa sababu huyu mtu amempata Kristo. Na ile furaha ya Kristo inapokaa ndani ya mtu inatengeneza mazingira ya utulivu ndani ya nafsi ya yule mtu. Kwa mfano yule mwanamke Msamaria, ukimwangalia katika kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 4 kuanzia mstari wa kwanza tunakutana na hizo habari mpaka mstari nafikiri wa 25 na kuendelea. Sura yote hiyo inazungumza habari ya yule mwanamke Msamaria. Tunaona kabisa kwamba huyu mwanamke alikuwa ana pengo ndani yake, alikuwa anapungukiwa ndani ya nafsi yake, na alikuwa anatafuta namna gani atajaza lile pengo. Furaha yake alikuwa anaitafuta katika njia ya mwilini, na ndiyo maana akaishia kuwa kahaba. Yeye alikuwa akitafuta wanaume, unajua, ngoja nikwambie, anakutafuta wanaume mpaka ni kwa sababu ya upweke, yani ile gap, ile vacuum ilikuwa ndani yake, utupu uliokuwa ndani yake. Nakumbuka nilishasema hili katika somo fulani la kule nyuma. Utupu uliokuwa ndani yake, anatafuta namna gani ya kuweza kujaza. Kwa hiyo anatafuta furaha, nani atanifurahisha? Kwa hiyo anatumbukia, anaingia katika ukahaba ama uzinzi. Matokeo yake inageuka tabia ile, roho ile inamvaa. Kwa hiyo anakuwa ni tabia. Kwa hiyo tabia ile inapoendelea ndani yake Inajenga mizizi, inaota, na mti unapoota pale basi inakuwa ni sehemu ya maisha yake. Kwa hiyo huyu mwanamke alikuwa anakitafuta hilo, na ndio maana alipokuwa pale kisimani alikuwa anashindana na Yesu Kristo katika mazungumzo yale. Lakini tukiangalia tunaona kwamba baada ya mazungumzo yao marefu kati yake yeye na Yesu Kristo pale, Yesu Kristo aliposema naye akaugusa ule moyo wake, aliingiza furaha, na yule mwanamke aliingiza mtazamo mpya ndani ya yule mwanamke, na ule mtazamo mpya ukajenga furaha ndani ya yule mama, na ile furaha iliyojengwa ndani ya yule mama ilimsababisha yule mama kupeleka habari njema kijijini kwake na kumpeleka Yesu kijijini kwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu mtazamo ule wa kale ulibadilishwa, akaingizwa kwenye mtazamo mpya, na ule mtazamo mpya akawapenda wale alikuwa hawapendi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale waliokuwa nao kule kijijini kwenye mtaa wake ama kwenye kijiji chake, wengi walikuwa ni maadui zake, kwa sababu alikuwa ni hodari wa kuchukua waume za watu. Kwa hiyo ninaamini kwamba kila mwanamke alikuwa akimuogopa. Lakini baada ya kupata mtazamo mpya, alipokutana na Yesu pale kisimani, akapata mtazamo mpya. Furaha ya Kristo ikaingia ndani yake, kila kitu kilibadilika katika maisha yake. Na yeye ndo akawa sababisho ya kijiji kile cha Samaria. Yesu Kristo akajulikana na watu wakampata Kristo katika kijiji kile. Kwa hiyo Mungu anakuwa ni mwema kwetu, ama Mungu ni mwema kwetu kuliko tunavyoweza kufikiria, kwa sababu wokovu ambaye ametupatia una sehemu kubwa katika maisha yetu, ama sehemu yote katika maisha yetu, kwamba inafanya kazi kubwa ya kubadilisha sistimu nzima ya mtazamo wa maisha. Inabadilisha namna ya kufikiri, inabadilisha namna ya kusema, inabadilisha namna ya kuenenda, inabadilisha namna ya kutenda. Kwa hiyo ile sistimu nzima ya kuishi ama ya maisha ya mtu inakuwa imebadilishwa. Inatoka katika upande mmoja na kupelekwa katika upande wa pili. Kwa hiyo badala ya mtu kujawa sasa na mawazo ya kibinafsi, mtu unafika mahali kwa sababu ile furaha ya Kristo, unafika mahali unatamani tu uambie watu Yesu amekufanyia nini. Unatamani uambie watu Yesu amekufanyia nini. Kwa maana hiyo sasa unatamani ndani yako kunaingiwa tamanio la kuwasaidia wengine, kuwaleta katika baraka ulizozipokea. Kwa hiyo ile furaha inayokuwa ndani yako sasa kupitia mtazamo mpya ambao umeupokea ndio inayokusukuma kwamba uwaeleze tu watu habari hizo za Yesu. Yesu amefanya nini ndani ya maisha yako. Sasa unapowaeleza ndipo unapopanda mbegu kwao, unapanda kitu kwao, kwa sababu kile ambacho watu walikuwa wamekuona katika mtazamo ule wa kale, wanaona kitu kipya, alafu wanaona ujasiri unaokuwepo ndani yako kwa ajili ya kunena hayo maneno ya Yesu. Kwa hiyo maisha ya kwako sasa yanabadilika, yanaanza kuwa maisha yaliyo bora. Na hivi ndivyo Yesu alikuja kufanya. Na ndiyo maana akasema katika Yohana, Biblia inasema katika Yohana sura ile 10:10 kwamba mwivi haji ila aje aibe, aue, achinje, haribu. Yani hizo ndio kazi zake za yule mwovu adui shetani. Nikasema siku ile kwamba kuna wakati nilisema hapa kwamba yeye ni master, amequalify katika hilo. Hiyo ndio status yake. Mwizi kubwa, muuaji, mharibifu, chinja chinja. Popote akiona anakuchinja, akiona maisha yako ni mazuri anayachinja, anayaharibu. Kwa maana hiyo tunaona Yesu Kristo amekuja yeye kutupatia uzima. Amekuja kutupatia nini? Uzima. Kisha tuwe nao tele. Tuwe nao tele manake nini? Tunaingia kwenye mtazamo ulio mpya, mtazamo ambao unaleta mwelekeo mzuri wa maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwelekeo na mtazamo ambao hakuna ambaye anayeweza kukuondolea, kwa sababu ile furaha ya Kristo inapokaa ndani yako, inakuwa ni ajabu. Inakuwa ni ya ajabu kabisa. Ni furaha ambayo huwezi kuielewa ama huwezi kuielezea jinsi inavyokuwa ndani ya mtu, kwa sababu ni furaha inayojaa ndani ya mtu bure, pasipo chochote, pasipo kitu chochote, pasipo kitu chochote. Mara nyingi tunakuta watu waliofurahi ni wale ambao waliofanikiwa.
Mtu amenunua gari zuri ndio atakuwa na furaha. Mtu ameoa mke ndio anakuwa na furaha. Mtu amepata kazi nzuri ndio anakuwa na furaha. Mtu amejenga nyumba yake amemaliza ndio anakuwa na furaha. Lakini furaha ya Kristo haihesabu vitu, japo ni sehemu ya furaha, lakini furaha ya Kristo haihesabu vitu, kwa sababu furaha ya Kristo inajenga ushindi ndani ya maisha yetu pasipo gharama ama pasipo kuhesabu kitu kiwacho chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitazama katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile 26, ukiangalia katika ule mstari wa 8, tuone nini kuhusu ukale ambayo tumekuwa tukizungumza kabla sijahama katika kipengele hiki. Hawa ni wana wa Israel ambao walikuwepo kule Misri. Biblia inasema kwamba mstari ule wa 8, Bwana akatutoa. Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyoshwa. Lakini ukirudi juu pale kwenye mstari wa 6 anasema Wamisri wakatuonea, wakatutesa, wakatutumikisha utumwa mzito. Hivi vitu vilifanyika kwa taifa la Israeli. Wamisri, hawa watu walikuwa kwenye mateso, wana wa Israeli. Wamisri waliwatumikisha, Waliwatumikisha, waliwaonea, waliwatesa, wakawatumikisha kwa utumwa ulio mzito. Sasa mimi katika ukale kulikuwa na mambo mengi sana, mengi, kwa sababu yamkini shetani alikuonea, na mimi sijui alikuonea kwa jinsi gani ama kwa vipi. Shetani alikutesa, sijui alikutesa kwa jinsi gani, kwa sababu yamkini alikutesa kwa magonjwa, alikutesa kwenye ndoa yako, alikutesa kwenye shida mbalimbali ambazo zinahusu mwili katika hali ya kidunia, labda ulikosa kazi, uliteswa na mapepo, uliteswa na wachawi, yani kwa namna moja ama nyingine uliingia katika mateso ya kila aina. Shetani akakutumikisha kwa utumwa mzito. Sijui utumwa huu ambaye shetani alikutumikisha kwayo ulikuwa ni mkuu ama ni mzito kwa kiwango kipi? Kwa sababu kila mmoja anakuwa amepita katika eneo lake. Kuna mwingine akisikia habari za mtu mwingine anasema do, afadhali hata mimi. Mimi nilikuwa nafikiri nateseka, kumbe kuna watu wanateseka. Unaona? Kwa hiyo viwango vimetofautiana. Lakini katika yote hayo tunakuta neno ni moja tu, shetani aliwatumikisha. Farao aliwatumikisha wana wa Israeli kwa namna moja ama nyingine, lakini aliwatumikisha, aliwatesa, aliwaonea. Hivyo vitu vilifanyika kwao. Na kwa mtu yoyote ambaye alikuwa hajampa maisha yake Kristo Yesu, hivi vitu huwa viko ndani yake. Unaweza ukajikuta kwamba unatembea huko mzima ukasema, ah, mimi sina shida. Kwanza hata mambo ya wachawi hawanitesi, ndoa yangu iko vizuri, na kazi yangu nzuri, na nini, lakini kwa namna moja ama nyingine kuna mahali ama kuna eneo ambalo shetani anakuonea nalo, ama kuna mahali ambapo anakutesa kwayo analo, ama kuna mahali anakutumikisha kwa namna moja ama nyingine, anakuweka katika utumwa. Sasa ulilia, ukalia mbele zake Mungu kwa maombi, ukashirikisha labda watu wengine wakakuombea, ama wewe mwenyewe siku zote ulikuwa ukimlilia Mungu, ama watu wengine walisimama wakaomba kwa ajili yako kwa jinsi gani, na Bwana akasikia, Bwana akaiona tabu yako na kuonewa kwako. Ukiendelea kusoma hiyo sura ya 26 utaona inaendelea kusema ya kwamba mstari wa 7, tukamlilia Bwana Mungu wa baba zetu, Bwana akasikia sauti yetu, akaona taabu yetu na kazi yetu na kuonewa kwetu. Kilio kikaenda kikafika mbinguni. Israeli walipolia, Mungu akasikia kilio chao, na aliposikia akashuka akaja akawatoa. Ndio hapo mstari wa 8 tukasoma kwamba Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu. Kwa mkono wake wenye nguvu Bwana akatoa Israeli Misri. Kwa mkono wake ulionyooshwa akawatoa Israeli. Kwa maana mkono wake ulikuwa umenyooshwa. Yani unajua ni ajabu akisema kwa mkono wake ulionyooshwa. Mungu akinyoosha mkono hivi hata urudisha nyuma mpaka leo ile jambo limefanyika. Huyo ndio Mungu. Maana hachoki. Akisema nitakutoa hapo, ameunyoosha mkono wake, hata urudisha chini mpaka umetoka hapo mahali, mpaka umetoka katika shida hii.
Na ndio maana Biblia inasema hapa kwamba aliwatoa, alitutoa. Mstari wa 8, Bwana akatutoa kutoka Misri kwa mkono wa nguvu na kwa mkono ulionyooshwa, kwamba mkono haukurudi nyuma. Hivyo vita vilikuwa ni vikali. Tukisoma tunaona katika kitabu cha Kutoka, vita hii ilikuwa ni kali sana. Lakini Mungu hakurudisha mkono wake nyuma mpaka lile alilokuwa amelisema likatimia. Huyo ndio Mungu. Kwa hiyo wakati Mungu amedhamiria kukutoa mahali, ni lazima kile ambacho amekidhamiria ama amekisema kwa kunyoosha mkono wake lazima utatoka hapo. Na ulipolia mbele zake Mungu kwa ajili ya wokovu, kwa ajili ya mateso, kwa ajili ya shida, kwa ajili ya kuonewa, kwa ajili ya kutumikishwa, Mungu amenyoosha mkono wake ya kwamba haurudishi nyuma huo mkono wake. Mwanadamu akinyoosha dakika mbili atakumbuka juzi ulimfanyia hivi, anasema kwanza huyu mtu mwenyewe ndio huyu, mimi nasema namtetea, kwanza mwenyewe alinifanyia hivi na hivi na hivi, unarudisha mkono nyuma. Ukinyoosha mkono usema kwanza mtu mwenyewe ndio huyu, kwanza hata hana shukrani, unarudisha mkono. Lakini Mungu hatazami yale ya nyuma. Nyuma ulimkosea nini haangalii, hata kama uliua, hata kama ulifanya nini haangalii. Ni wanadamu ndio tunahukumu, lakini Mungu hahukumu hivyo. Mungu yeye ni wa msamaha. Kwa hiyo anapokuwa amesema amekusamehe, amekusamehe. Kwamba ukija mbele zake ukamlilia, akaisikia sauti yako akasema nimekusamehe, ni kwamba amekusamehe. Nataka kusema na wewe ndugu msikilizaji, Mungu haijalishi itamgharimu nini kwa ajili ya nafsi yako moja kuirudisha katika mikono yake. Furaha ya Kristo ndani yako ni bora kuliko billions and billions of money. Wako watu hawalali usiku, wanalala chini ya vitanda vyao, wanaogopa na fedha wanazo. Lakini furaha ya Kristo, sijasema fedha ni mbaya, ni nzuri na tunaihitaji, maana ndiyo inayotutunza na kutuhifadhi katika ulimwengu huu wa damu na nyama. Lakini nasema na wewe habari za ufalme wa mbinguni. Ndio maana natoa mifano hiyo kwamba furaha ninayozungumza imevuka mipaka ya furaha. Ni furaha ambayo haina kikomo, ambaye haina maelezo, ambaye haichagui. Pale ambapo Mungu anapokuwa amenyoosha ule mkono wake akakushika kutoka kwenye sehemu ya uharibifu, akakurusha kwenye sehemu ya mtazamo mpya, ukiingia mahali pale, furaha yake inaingia ndani yako na kutawala ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema anakuingiza kwenye wokovu. Anasema na utisho mwingi na kwa ishara na kwa maajabu. Mstari wa 9, naye ametuingiza mahali hapa na kutupa nchi hii, nchi ijayo maziwa na asali. Ndani ya wokovu ndiko kuliko na furaha ya pekee. Ndani ya wokovu ndiko kuliko na uzima. Ndiko kuliko na burudiko, ndiko kuliko na bubujiko. Na hiyo furaha yenyewe anayoizungumzia ndio hii. Mstari wa 11 anasema utakaa ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako, wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako. Haleluya. Kwamba wewe unapoingia katika furaha hiyo, ina maana wale wanaokuzunguka nao wanapata sehemu kuwa washiriki wa furaha yako. Wewe ni mama, ukiokoka ukampa Yesu maisha yako ndani ya nyumba yako, ufahamu kabisa kwamba mume wako atakuwa anatembea kwenye neema ulioko nayo wewe. Watoto wako watakuwa wanatembea kwenye neema hiyo, hata kama hawajaokoka, na kwa maombi yako Bwana atawaokoa. Kwamba ni mtoto uko ama ni binti umeokoka, wazazi wako hawajaokoka, familia yako utambue kabisa kwamba itakuwa inatembea katika neema hiyo. Neema hiyo ambayo ina mtazamo huo mpya wa maisha yako, ambao katika hiyo sasa ndiyo pale unayafurahia hayo mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa. Na si wewe tu, wewe na nyumba yako. Kwa hiyo anazungumzia kuhusu familia. Nimempa Yesu maisha yangu, nina furaha, nina mtazamo mpya, nina furaha ya Kristo ndani yangu, basi na familia yangu itaingia katika mtazamo huo na katika furaha hiyo, kwa sababu ile amani ya Kristo itakayokuwa inatawala ndani yangu ndiyo itafanyika kuwa sehemu ya udhibiti wa yale mabaya ambayo yalikuwa yanafanyika pale ndani ya nyumba. Kwa hiyo Tunaona kabisa kwamba mtazamo mpya, mtu anapokuwa ameokoka, huu mtazamo mpya unamfanya mtu aingie katika furaha isiyokuwa na hesabu. Haina mahesabu kwa sababu ni furaha isiyokuwa na ukomo, furaha isiyohesabiwa kwa kitu kiwacho chochote, furaha ambayo haitokani na kitu kiwacho chochote, bali inatokana na Kristo Yesu uliyempa maisha yako. Haleluya. Basi ndugu msikilizaji, baada ya kusikiliza maneno haya mafupi kwa ajili ya uzima wetu, nataka niombe pamoja nawe ili katika mtazamo mpya huu ambaye Roho Mungu anatufundisha, basi na wewe uweze kuingia katika mtazamo huu mpya kama hujampa Yesu maisha yako, na kama ulishampa Yesu maisha yako, basi uweze kupata ufahamu juu ya mtazamo huu mpya na juu ya furaha ya Kristo ndani ya maisha yetu, kwamba wewe mtu mmoja tu ndani ya nyumba unapompa Yesu maisha yako ni sehemu tosha ya ukoo huo kumpokea Yesu, kwa sababu tayari nuru inakuwa imeingia ndani ya familia hiyo. Sasa kama hujampa Yesu maisha yako, nataka niombe pamoja nawe ili niweze kukukabidhi mikononi mwake na Roho Mtakatifu akachukua usukani wa kuongoza katika maisha haya tunaoishi katika zama hizi za uharibifu. Utafuata maneno haya ninapokwenda kuomba pamoja naye. Basi funga macho yako na utamke haya. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Nimeyasikia maneno yako. Nakuja mbele zako, natubu dhambi zangu. Ninaomba ukanisamehe maovu yangu yote niliyokukosea, niliyokutendea. Naomba Bwana ukanirehemu na ukanisamehe. Naomba Roho Mtakatifu ukaingie ndani yangu, ukanipe mtazamo mpya wa maisha. Furaha yako Kristo ikaumbike ndani yangu, niweze kuishi maisha ya ushindi. Kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amina. Wacha niombe nawe sasa ili neema ya Mungu iweze kukutosha katika uendelevu wa maisha haya yetu ya wokovu tunapomsubiri Bwana Yesu kwa ajili ya kulinyakua kanisa. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa kuwa ni mwema. Asante kwa ajili ya mtazamo mzuri na mtazamo mpya katika maisha haya mapya ambayo Bwana umetupa. Tunajiweka wakfu mikononi mwako tukiomba neema yako iwe pamoja nasi. Tazamo umetupa kutambua mtazamo mpya wa maisha yetu. Nasi tunajiweka wakfu mikononi mwako sasa, tukiliitia jina lako sasa na wakati huu Bwana, tukiomba Roho yako Mtakatifu akatupe na kutuwekea ule mtazamo mpya ndani yetu, ili katika mtazamo huo tukaweze kuiona ile furaha yako ikishamiri ndani ya nafsi zetu, na hata muonekano huo ukapate kuonekana katika uso wetu katika damu na nyama. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth tunajitiisha chini ya mamlaka yako, chini ya uongozi wako Roho Mtakatifu, ukasimame kama kiongozi wetu na ukatusaidie. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninapomweka mtazamaji wangu mikononi mwako Bwana, nikiomba Bwana neema yako ikawatoshe na ikatufikishe katika ile hatua Bwana ambayo umekusudia kutufikisha. Kwa utukufu wako Baba, tunajitiisha chini ya mamlaka yako sasa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amina. Ndugu msikilizaji, asante kwa kunisikiliza. Hadi wakati mwingine tutakapoendelea na kipindi hiki. Mungu akubariki.
Unaishi na ijulikane leo ya kwamba wewe ndiwe Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Nikufananishe na nini wewe, Mungu wa milele? Wewe ni Mungu, Mungu wa mamlaka, hakuna kama wewe, Mungu wa miungu. Nilitamani kukufananisha na vitu vya dunia hii, kumbe wewe Mungu haufananishwi. Vitu vyote vitapita, fasheni zote zitapita, lakini